Tuliangalia maana ya mnyama kwa Biblia ni ufalme. Situende 7 mtumishi, aya yake ni 23, kitabu cha Danieli.
7:23 kitabu cha Danieli.
Tuone mnyama anasimamia nini? Soma.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Ndio. Huyu mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa ile juu ya dunia. Kwa hivyo tunaongelelea mfalme hapa, atuongelelei ati kuna mnyama atakuja anafanana hivi, hapana. Tunaongelelea mfalme. Kwa hivyo huyu mfalme wa ile ni nani? Waliongoza dunia, waliopiga Wagiriki walikuwa ni Warumi. Yaani ufalme wa Kirumi ndio ulionekana ni wa kutisha, ni mwenye nguvu na uwezo mwingi. Kwa nini Danieli anashangaa na ufalme wa Kirumi? Ni kwa sababu ufalme wa Kirumi ndio walimuua Yesu. Ndio Danieli anashtuka, huyu mnyama mwenye ana nguvu na anatisha ni nini? Hata ukisoma vitabu vya historia, History of Rome book 3 chapter 10 inasema on June 22nd 168 BC at the Battle of Pydna perished the empire of Alexander the Great 144 years after his death. Wakati Alexander alikufa, miaka 144 ikapita, Warumi wakakuja wakapigana na Wayunani, vinaitwa vita vya Pydna. Wakapigana na Wayunani, wakachukua uongozi, wakaitawala dunia. Ndio Danieli anashangaa, huyu mfalme, ufalme huu wa Kirumi unatisha na uko na nguvu mingi sana. Situende Danieli 11:20. Wa Danieli aliwaona Warumi watakuja na wataingia. 11:20 Danieli inasema nini?
Inasema ndipo badala yake atasimama mmoja atakayepitisha mwenye kutoza ushuru.
Ndio mwenye atasimama mmoja wao atakayekupitisha wenye kutoza ushuru. Endelea kusoma.
Inasema hivi, mwenye kutoza ushuru kati ya utukufu wa ufalme wake, lakini katika muda wa siku chache ataangamizwa, si kwa hasira wala si katika vita.
Ndio. Lakini hata wala Kwa hivyo Warumi walionekana wakati Warumi wanaingia ndio wanaanza kupitisha watu wa kutoza ushuru. Kina Kaisari wakaanza kutokea, na ndio anaonekana ya kwamba watapitisha wenye kutoza ushuru, na wakaja wakaanza kuwapitisha wenye kutoza ushuru. Kina Kaisari wakaja. Tuende Luka 3 mstari wake ni wa kwanza.
Luka 3.
Luka 3 aya yake ni ya kwanza.
Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya,
Ndio. Nani? Twende. Na Herode mfalme wa Galilaya.
na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea.
Ndio. Kwa hivyo wakati wa Kirumi ndio walipitisha watoza ushuru, kina Augusto, kina Kaisari, kina Pontio Pilato. Hawa ndio walikuwa wenye kutoza ushuru, wakaweza kupitishwa. Na walipopitishwa si kwa hasira wala kwa vita, wenye kutoza ushuru, taifa la Kirumi ndio lilianzisha serikali ya kutoza watu ushuru. Kitabu ni cha Mathayo 2:1. Na ndio Yesu anazaliwa wakati Warumi wanatawala. Mathayo 2 aya yake ni ya kwanza, inasema nini?
Mathayo 2 aya yake ya kwanza.
Ndio.
Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
Wakati Yesu alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi,
zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki
nini? Ndio. Tazama mamajusi wa mashariki wapi?
walifika Yerusalemu wakisema,
Wakafika Yerusalemu wakisema,
yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
nani? Twende.
Kwa maana tuliliona nyota yake mashariki,
Tumeona nyota yake mashariki.
nasi tumekuja kumsujudia.
Ndio. Kwa hivyo wakati wa Kirumi Yesu anazaliwa.
Sitwende Luka 2 aya yake ni ya kwanza.
Luka 2 aya ya kwanza.
Luka 2 aya yake ni ya kwanza.
Biblia Takatifu inasema Luka 2:1
Ndio. Yesu anazaliwa wakati Warumi wanatawala. Ndio Danieli anashangaa na mnyama huyu wa nne ambaye alikuja akamuua mpaka Kristo. Luka 2 aya yake ni ya kwanza inasema nini?
inasema hivi: siku zile amri ilitoka Kaisaria ya Augusto
Ndio. Ilitoka amri ikatolewa na Kaisari Augusto ya kwamba
iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
wale twende
Orodha hii ndio ya kwanza iliandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali.
Kornelio alipo wakati Kornelio alipokuwa liwali wa Shamu, twende
Watu wote wakaenda kuandikwa,
watu wote wakatoka waende kuandikwa. Endelea kusoma.
kila mtu mjini kwao.
Soma.
Yusufu naye
Na nani?
aliondoka mjini kwa Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi
Ndio. Twende. Akapenda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi. Twende.
uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamaa ya Daudi,
Soma. Kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi. Twende.
ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe,
Yusufu akaondoka ili kwamba aandikwe pamoja na Mariamu mkewe. Sisome andiko.
ambaye amemposa naye ana mimba.
Soma. Alikuwa amemposa naye ana mimba. Twende.
Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia,
Siku za Yesu kuzaliwa zikatimia. Ndio.
akamzaa mwanawe kifungua mimba,
Akamzaa mwanawe kifungua mimba,
akamvika nguo za kitoto,
akamvika nguo za kitoto.
akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe.
La, Yesu akazaliwa akavikwa nguo za kitoto na akalazwa katika hori la kulia ng'ombe. Yesu anazaliwa wakati Warumi wanatawala dunia. Na ndio sasa uangalie, maana tunaenda taratibu. Leo watu wanapinga ya kwamba Yesu hakuzaliwa. Watu wengi sana wanapinga hiyo. Wanasema ati Yesu atakuaje Mungu na azaliwe? Wanasahau ya kwamba Kristo ni Mungu na alipozaliwa alikuja kwa shughuli moja ya kuokoa wanadamu. Na habari za Yesu za kuzaliwa hazijaanzia wakati wa Maria. Zilianza mbali. Mika 5 aya yake ni ya pili. Kuzaliwa kwa Yesu hakujaanza wakati wa Maria. Mimba ya Kristo ilianza zamani. Maandiko yanasema nini?
Mika 5:2.
Ndio.
E Bethlehemu Efrata,
Bethlehemu Efrata.
bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
Ndio. Uliye mdogo kwa miongoni za elfu wa Yuda.
kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayetawala katika Israeli,
Nani atakaye wapi? Atatokea mmoja atakayetawala katika Israeli.
ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani
Matokeo ya kuzaliwa kwa Yesu yalikuwa tangu zamani. Ndio.
za kale, tangu milele.
Tangu zamani za kale. Kristo matokeo yake yalikuwa tangu zamani. Wewe wacha kuona Yesu wakati wa Maria. Habari za Yesu zilitabiriwa tangu zamani za kale. Isaia 9 yake ni ya 6. Yesu kuzaliwa kwake kulitabiriwa tangu zamani za kale. Leo watu wanamuona Yesu wakati wa Maria. Isaia 9 aya yake ni ya 6 inasema nini?
Inasema hivi
Ndio.
Isaia
9:6.
9 aya yake ya 6.
Ndio.
Biblia inaanza kusema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa
tumepewa mtoto mwanamume,
na tumepewa mtoto mwanaume.
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
Huyu mtoto anazaliwa, uwezo wa kifalme Utakuwa begani mwake. Soma.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Ndio. Nani? Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Nani?
Mungu mwenye nguvu.
Ati Mungu mwenye nini?
Mwenye nguvu.
Kwa hivyo Kristo akaja akazaliwa na ataitwa mshauri wa ajabu. Watu wamekataa mshauri Yesu, wameenda kwa mshauri mwanadamu. Yesu akazaliwa na akavikwa nguo za kitoto, mamajusi kutoka mashariki. Hebu Mathayo 2 mtumishi, aya yake ni ya kwanza. Wanaopinga ya kwamba Yesu hakuzaliwa na Yesu si Mungu, wa kwanza wanaopinga ni Waislamu mtumishi.
Kweli.
Ukiuliza, ukiambia Muislamu ya kwamba Yesu ni Mungu na Yesu alizaliwa, wanaanza kuuliza Mungu wenyu anazaliwa? Wacha tuwafundishe kitu ambao hawajui.
Wacha tuwafundishe.
Watu wa kwanza kuabudu Yesu kama amezaliwa walikuwa Waarabu. Haya, hata si Wayahudi.
Hawajui. Waarabu.
Mathayo 2:1. Wacha tuwaonyeshe hiyo.
Inasema hivi, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi,
Ndio. Wakati Yesu amezaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, nini?
zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki
Nani? Mamajusi wa mashariki.
walifika Yerusalemu wakisema,
Mamajusi kutoka wapi?
mashariki,
Yaani kutoka Middle East, Waarabu. Twende.
from the east. Anasema hivi, yuko wapi yeye aliyezaliwa
Walikuja wakauliza, ako wapi Yesu aliyezaliwa ambaye ni mfalme wa Wayahudi?
mfalme wa Wayahudi?
Twende.
Kwa maana tuliliona nyota yake mashariki.
Tume. Walikuwa wanasoma Bible, hakukuwa na Korani wakati huo.
Kweli
Wakaona nyota yake kutoka mashariki,
tumekuja kumsujudia
wakakuja kusujudia nani?
Yesu.
Kwa hivyo mtumishi, waliomsujudia Yesu wa kwanza walikuwa nani?
Naam, walikuwa ni Waarabu.
Waarabu. Hakuna Mwarabu anayemtukana Yesu mtumishi.
Kuna
Ukipata Muislamu anatukana Yesu ni Kamau, ni Kamau, Onyango, Wafula walisilimishwa.
huo ni mkora wa dini. Huo ni mkora wa dini.
Hakuna Mwarabu ambaye anasimama amtukane Yesu.